Okay, it's another day. Leo ni siku nyingine tena, tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Siku ni siku ya Jumanne na leo nimekuja na story kubwa sana ambayo utaweza kuifurahia. Na kama kwanza unafuatilia channel hii hapa, ni kwamba umefanya jambo la muhimu sana kwa sababu huwa tunarusha story za wasanii mbalimbali. Sasa utakumbuka siku ya jana Harmonize aliweza kusema kuwa atamlewea Hamisa Mobeto na hatujaona kitu gani ambacho amekifanya, lakini kwa siku hii ya leo ameweza kuposti ujumbe mzito kwenye Insta story yake na ameandika "speaking of love". Akaandika hapa chini kuwa nimepitia visa na mikasa mingi sana ya kimahusiano mwaka 2023, mnavyofahamu na msivyovifahamu, muda na nilizoviwekeza kwenye mahusiano, ingalikuwa nampitia mwenzake mmoja wa Kitanzania, bila shaka tungesha kuwa na dada mjasiriamali bora kabisa Mtanzania, ama ningewekeza kwenye kitu kingine katika uwekezaji wangu chenye thamani, ila niliamini katika furaha yangu, maana siku zote my peace of my mind come first. Napenda kuwa mwenye furaha ili niendelee kuwahudumia kwa muziki bora, pia nipate muda wa kutengeneza afya bora, na ndio maana chochote kinachohusisha amani ya moyo wangu basi nakipa. Kuna kipindi nilihisi labda riziki yangu haipo Tanzania, nikazunguka mataifa jirani na mbali, lakini wapi. Oktoba 14 nitakuwa na tamasha pale Superdome Dar es Salaam. Nitakuwa na machache kama si mengi ya kushare na nyinyi ndugu zangu, inategemea na nitalewa kiasi gani inshallah. Huu ndo ujumbe mzito ambao Harmonize ameweza kuposti kwenye Insta story yake na akafunguka mengi kuhusiana na mahusiano yake ya hapo nyuma yalivyokuwa na sasa hivi ni kitu gani ambacho anakipanga kwenda kukifanya. Huenda tutegemee kuwa ataenda kufanya kitu kikubwa sana ambacho tujai kutegemea, kwani utakumbuka siku ya jana alisema kuwa atamlewea Hamisa Mobeto, na pia ni kama vile anamtaka kimapenzi kwa sababu jinsi ambavyo amekuwa akireact kwake, akiposti picha zake, akiandika mambo ya BFF kama utakuwepo nakumbuka vizuri. Sasa inaleta picha kuwa Harmonize huenda labda anamtaka Hamisa Mobeto, na pia kupitia huu ujumbe huu mzito ambao ameweza kutufahamisha, basi utaweza kugundua ni kitu gani ambacho alikuwepo anakizungumza hapo ndani Harmonize TZ. So tusubirie tarehe 14 ni kitu gani ambacho amekipanga kukifanya ambacho mashabiki zake wataweza kujua ni kitu gani hicho ambacho right now anapanga kukifanya Harmonize TZ Jeshi. Kama tunavyofahamu last alikuwa na Kajala na mambo mengi sana aliweza kufunguka kuhusiana na mapenzi yake hadi akafika mwisho na vitu kama hivyo, na sasa hivi Kajala ni kama vile ameshavalishwa pete nyingine tena uchumba, na tusijui ni nani huyo ambaye amemvalisha pete hiyo, lakini nitakwenda kukwambia soon as possible kama nitaweza kugundua ni nani huyo ambaye amemvalisha pete Kajala. So Harmonize anazidi kuwa trending sana huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na sakata lake yeye na Hamisa Mobeto, kwani utakumbuka Hamisa Mobeto yeye tayari ana mpenzi wake, ana mahusiano mengine ambaye mpenzi wake yupo nje Marekani. Unafikiri kwa mtazamo wako wewe itakuja kuishia wapi hii? Na pia Harmonize ana mpango wa kumuoa Hamisa au amepanga nini kuhusu Hamisa Mobeto? Nitakwenda kukufahamisha kupitia chaneli hii hapa ya We Swahili TV, na jina langu ni Mastermind, na kama kwanza ndo unasikiliza basi shout out sana kwako, umetisha sana. Na sasa hivi nikwambie tu comment hapo chini, subscribe, alafu ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Asante kwa sasa hivi.